Ni wasaa mwingine tena tunakuletea utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo ambayo inaashiria upepo utavuma kasi kilomita 30 kwa saa kwa mwambao wote wa pwani ya kaskazini na kusini pamoja na ziwa Nyasa, na utavuma kasi kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria, na hali ya mawimbi katika bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kwenye mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hata hivyo, mifumo ya anga inaonyesha hali ya mvua katika baadhi ya maeneo inayozunguka kanda ya ziwa Victoria na maeneo machache yanayozunguka pwani ya kaskazini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio kuwa maeneo mengi yanatarajiwa kuwa makavu yenye hali ya ubaridi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa katika mkoa wa Njombe na Mbeya kwa nyuzi joto 7. Na kwa siku ya kesho ni matarajio kuwa maeneo kanda ya ziwa Victoria isipokuwa katika mkoa wa Geita pamoja na Shinyanga kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya mwinuko katika mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na katika maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa jumla yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Doreen Mwara. Usiku mwema.